Mimi niseme tu kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania. Watanzania wanatakiwa wafahamu, ukiangalia sheria yetu mama ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiangalia ibara ya 16, ibara ya kwanza ndogo, iko wazi tu, inampa mtu ile haki ya faragha, kwamba watu wanapokuwa sehemu yao, wanapokuwa wanafanya mambo yao, maanake ni sehemu ya faragha, ni kwamba hawatakiwi kuvamiwa, hawatakiwi kuingiliwa watu wawili hawa, kati ya mke na mume. Lakini niende mbele zaidi, niseme tu kwamba ikitokea mtu kwa mfano amemfuma ugoni, nasema inaitwa ugoni kwa Kiswahili au adultery, mke wake anafanya matendo fulani na mwanaume mwingine, maana yake ni kwamba mtu huyu anapokamatwa au mtu huyu anapomfuma ugoni yule mke wake, anachotakiwa kufanya kwa mujibu wa sheria hii ni kumreport, anaweza kumreport polisi, au hata wakimvamia wakimkamata, mtu aruhusiwi kumpiga, aruhusiwi kumpiga kisheria. Niende mbali zaidi niseme tu kwamba ikitokea mtu umemkamata ugoni, sheria nazo ziko wazi tu, unao uwezo wa kumfungulia kesi ambayo ni civil suit. Hii ni kesi ya madai. Unamdai yule mtu mgoni wako aweze kukulipa compensation au akulipe fedha, monetary value ambayo unatakiwa ulipo wewe kwa sababu ya kile kitu ambacho amefanyaje, amekufanyia yule mtu dhidi ya mke wako. Lakini niseme tu kwamba sheria iruhusu mtu, kwa mfano wewe una mke alafu umemkuta mke wako anafanya mambo kama haya, ukamkamata ukaanza kumpiga. Kumpiga maana yake ni kwamba umetumia sheria mkononi, umechukua sheria mkononi, unampiga yule mtu. Na ukimpiga maana yake ni kwamba ile sheria ya kanuni ya adhabu, sheria yetu ile ya kanuni ya adhabu, sura ya 16, ukiangalia tena nilivyosema kifungu cha 22, kifungu cha 225, unahukumiwa pale wewe jela miaka 7 kwa sababu umewaumiza wale watu, kitendo ambacho wewe hukupaswa kufanya. Ingawa yule mke ni wa kwako, kumuumiza tena ni kosa kisheria kwa sababu umetumia sheria mkononi.
Nikienda kumshtaki mimi anataki yule ambaye nimemfumania na mke wangu anapaswa kunilipa nini?
Unapokwenda kumshtaki mtu, maana yake ni kwamba wewe unataka kuomba compensation na wewe utasema value yako, wewe ndio unayeshtaki kwa sababu hii ni kesi ya madai, unamdai yule mtu. Wewe ndio utasema kwamba nahitaji huyu mtu anilipe kiasi gani cha fedha. Wewe ndio unaangalia nini unahitaji kutoka kwake yeye, lakini unamuomba fedha aweze kukulipa, na at the end of the day anatakiwa akulipe. Hiyo ndio position ya sheria.
What if nikasema nataka milioni 500 ambazo hana uwezo wa kunilipa?
Na hiyo umeongea vizuri tu kwamba umeshajua wewe mwenyewe kwamba milioni 500 hawezi kukulipa. Utakachokiomba wewe kile kitu ambacho unahisi kwamba anaweza kukufanyia, especially fedha. Huwezi kumuomba mtu fedha ambayo wewe mwenyewe ukijua kwamba kiwango cha fedha hiki ninachomuomba ni kiko nje ya uwezo wake. Kwa swala la unaangalia uwezo wa huyu mtu ndio unafanya. Na yapo makesi ya namna hii na watu wameshalikwa mahakamani.
Sawa. Ikitokea akawa hana uwezo wa kunilipa, sheria na mtu atafungwa ama atapewa nafasi ya kwenda kutafuta ile fedha?
Wanaweza akapewa nafasi ya kwenda kutafuta hiyo fedha au akafungwa, na akifungwa anakuwa ni civil prison kwa sababu ni deni ile. Akiwa mtu civil prison, kinachotakiwa ni nini? Wewe unatakiwa gharama sasa. Wewe uliomfungia huyu mtu unaanza kumlisha mtu yule, which is watu wengi hawapendi kufanya hivyo. Cha msingi ni kwamba, cha kuelewa ni kwamba ukimfungulia kesi ya madai anatakiwa akulipe fedha. Naenda mbali zaidi niwaeleze tu Watanzania ndugu zangu kwamba ukiangalia katika sheria nyingine, kuna sheria ya makosa ya mtandao, sheria mwaka 2015. Ukiangalia ile sheria iko clear kabisa. Ukiangalia kifungu namba 14, kifungu cha kwanza na cha pili vidogo. Maana yake ni kwamba mtu yoyote ambaye ana record video zile inaitwa pornography au ya matusi, maana yake ni kwamba kuchukua tu ile video yenyewe ni kosa kisheria na kuisambaza ni kosa kisheria. Sasa kuna watoto wadogo na kuna watu wakubwa. Anayesambaza picha za watoto wadogo, faini yake ni shilingi ngapi? Faini yake ni fedha za Tanzania taslim zisizopungua milioni 30, lakini miaka jela isiyopungua miaka 10.